Kila mtu katika jamii tulionayo hivi sasa ana tafsiri yake juu ya neno mke. Kuna ambao huwa wanajua mke ni liwazo la maisha yake. Kuna ambao wanajua mke ni mlezi wa watoto wake. Kuna ambao wanajua mke ni mshauri wake mkuu katika maisha yake. Lakini pia kuna ambao wanajua mke ni mtu ambaye ni msiri wa mambo yake. Haya yote huwa yanatolewa katika kinywa cha mwanamume. Lakini je, kimatendo na vile ambavyo unakaa na mke ni kama vile ambavyo unazungumza mbele za watu kumchukulia mke wako ni mtu gani? Kuna watu huwa hawaoni raha ya dunia bila ya uzuri na wema wa wake zao. Na wanaume wengine wanaishi na wake zao kama vile wanaishi na wafungwa wakiwa gerezani. Mke hana uhuru hata wa kumwambia neno moja mume wake la ushauri au nasaha au kauli njema kuisikia kutoka kinywa cha mume. Muda wote mwanamke huyu huwa analia, machozi ndio inakuwa faraja yake. Utafikiria labda ameolewa na kitunguu maji. Nje kwa ujumla, jamii inamuona mwanamke amepata mume mzuri anayejielewa na mwenye mapenzi ya dhati. Jamii nje inamuona mke kapata mume mwenye uwezo wake, haiba na mapenzi ya hali ya juu. Kumbe ni mume mkorofi ndani ya nyumba yake, anamkosesha amani mke wake. Na mwanamke huwa anastahimili haya na kujipa moyo kwamba huenda siku zijazo mume wangu akajirekebisha, ni ubinadamu tu ndio unampitikia. Lakini kadri siku zinavyoenda, mwanamume anazidi vituko na vitimbi ndani ya nyumba. We mwanamke, jielewe kwamba hujaletwa katika dunia hii kwa ajili ya mateso ya huyo mwanamume tu. Ni vizuri ukawa na subra na ukapata ushauri kwa wale ambao walokuzidi akili, watu wazima wenye hekima zao, na waone jinsi gani wanaweza wakayaondosha matatizo ambayo mlionayo kwenye ndoa. Lakini ukifika wakati yote akashindikana, akili kichwani mwako. Na siku zote ikitokea yeye anamwaga mboga, basi wewe usimwage ugali. Chukua ugali, kula na chumvi, maisha yaendelee. Naye ajue kwamba huyu nilompata sio mke wa kumtesa na kumwonea, bali ni mwanamke shupavu anayejielewa jukumu lake na anaelewa jukumu la mume wake kwa mke wake. Adabu kwenye nyumba na kwenye ndoa itarudi.